Kwanza
Mm.
wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu. Nafikiri tu huko kwingine watamalizia.
Of course mara nyingi sana huwa nakuahidi interview na mwimbaji wa kimataifa Christopher Mwahangila, lakini hiyo nemo inashindikana kupatikana. Lakini leo kwa bahati nzuri nimeweza kumpata, so tutazungumza mengi sana kwa sababu sijawahi kufanya naye interview. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwenye channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Hongera sana kwanza kwa harakati za mziki.
Nashukuru tunaendelea vizuri, mapambano yanaendelea.
Mm. Okay, hongera. Tuanzie kwanza kwenye issue ya siku sio nyingi, akaunti yako ya YouTube kama ilipotea fulani hivi, kila ukisearch Christopher Mwahangila alikuwa tuipate, Chris Mwahangila tulikuwa tuipate. Shida ilikuwa nini labda?
Sijui nisemaje, lakini kuna kwa ametokea kwenye akaunti yangu ambayo ilinilazimu kufanya setting upya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilinilazimu kuizima kwa muda fulani, kuitoa hewani kwa muda fulani ili niweze kupisha matengenezo.
Mhm.
Kwa hiyo nikapigiwa simu na watu wengi sana kutoka nje na ndani ya Tanzania.
Mm.
Kila mmoja aliuliza ya kwake, kwa sababu wanaofuatilia channel ya Christopher Mwahangila ni wengi sana na wanaobarikiwa na nyimbo kwenye channel hiyo ni wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo ni matengenezo tu ambayo yalikuwa yapo humo ndani setting kwa ajili ya sisi wote ambao tunafuatilia nyimbo na tunapenda huduma ya Christopher Mwahangila.
Okay, natamani jue ni matengenezo namna gani? Yeah, kwa sababu nimecheck nimekuta sijaona mabadiliko makubwa. Sijajua labda ni matengenezo ya kiufundi zaidi au nini hasa.
Kuna vitu vingine ambavyo ni vya ndani, kwa sababu nyie mnaona jina tu Christopher Mwahangila, lakini huko ndani kuna vitu vingine vya kuviseti na kuvisaini, kwa sababu channel yangu ni kubwa na inatazamwa na watu wengi, so kuna vitu ambavyo tulitakiwa tuvifanye na tulitakiwa tuvifanye na YouTube wenyewe.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo naweza sasa nikikuelekeza vinaweza vikawa ni vitu ambavyo havina mantiki sana, lakini tulikuwa tunafanya setting kwenye masuala yanayoitwa YouTube AdSense.
Okay. Okay.
Na humo ndani kuna vitu vinaitwa payment na vitu vingine. Kwa hiyo kulikuwa na vitu kama hivyo, lakini
Mm.
kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviongeza ili tuweze kuenda mbali zaidi au kuonekana zaidi.
Mm, okay.
Yeah.
Okay, sawa. Sio mbaya. Tunatamani turudishe nyuma kidogo, sio nyuma sana. Tunaamini kwamba waimbaji wakishafanya vizuri wanaenda Dar es Salaam. Sasa nilikuwa najiuliza hivi Neema Mwahangila naye alienda kwa sababu ya mziki au ulienda kwa mambo yako binafsi?
Hapana, mimi napokuja Dar es Salaam mara ya kwanza sikuja kimuziki, kwamba nimekuja kufanya muziki au kutafuta soko la muziki, lakini mimi taaluma yangu ni dereva na ni magari kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuja nikiwa nimeajiriwa na kampuni na nikafanya kazi kwenye kampuni inaitwa Simple Computer, iko hapa Posta, Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikiwa niko kwenye kazi za kuajiriwa na kanisani na vitu vingine, nikawa ninafanya huduma ya uimbaji huku ninafanya na kazi za kuajiriwa na ofisi mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo ikanikuta tu niko Dar es Salaam, na kwa sababu ninapenda muziki na napenda kuimba, ikaonekana kuimba kuna nguvu zaidi kuliko kazi ya kuajiriwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilistop kidogo kufanya kazi kwa sababu ruhusa zilikuwa nyingi ofisini kwa ajili ya huduma, lakini mwisho wa siku nikaona nitumike madhabahuni kwa Bwana.
Mm. Okay.
Naam.
Na safari albamu yako au ngoma yako ya kwanza kurekodi ilikuwa ni wimbo gani unaokumbuka?
Albamu yangu ya kwanza ninakumbuka nilisema na kusema kipindi fulani, nilirekodi albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Yesu Tawala 2007.
Mm. Mhm. Mm.
Japo nilianza kujiandaa 2005 nilipoanza uimbaji.
Mm.
Hiyo ni albamu yangu ya kwanza, lakini ikaja nyingine hapo mbele, ya pili Nalindwa na Nguvu za Mungu, na ya tatu Mungu ni Mungu, ya nne Mungu hawezi Kusahau ya tano ndio hii saizi tumeanza kuiachia wimbo moja moja, bado hatujaipa jina mpaka leo.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Okay, kuna vitu vingi sana ambavyo naamini kwenye mziki toka 2007, lakini tumekuja kumfahamu Christopher Mwahangila nadhani 2010 na ngapi ulipoachia album ya Mungu ni Mungu. Ndo hapo mambo yakabadilika kabisa, tukajua huyu ni Christopher Mwahangila na watu wengi walikuwa hawakujua wakakutambua kupitia album ya Mungu ni Mungu. Lakini kule nyuma tukirudi tunakumbuka kuna album nzuri sana kama Nalindwa na Nguvu za Mungu na zingine ambazo hazikufanikiwa kupenya. Lakini sasa nataka tufahamu matengenezo yako ya album ya tatu ya Mungu ni Mungu na album zile Nalindwa na Nguvu za Mungu, Yesu Tawala, kulikuwa na tofauti wowote?
Utofauti ulikuwepo kwa sababu ninapofanya album ya Yesu Tawala na Nalindwa na Nguvu za Mungu, kidogo nilikuwa niko, sijui nisemeje, nitumie tu lugha fupi kwamba nilikuwa sina hela.
Mm. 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 Mhm.
Nilikuwa na hela, changamoto yangu ilikuwa ni hela, na unaweza ukaenda studio ukatamani kurekodi, lakini producer anataka hela
Mm.
na inakuwa ni shughuli kidogo. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana. Unaweza kuona album ya kwanza nilitengeneza kuanzia mwaka 2005 na ikaja ikakamilika kwenye mfumo wa audio 2007 na ikatengenezwa video yake 2012.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kwa hiyo hizo zote sasa, hiyo distance hiyo ya kutengeneza album moja mpaka ichukue itoke video yake, kilichokuwa kinaleta changamoto kuchelewesha ilikuwa ni hela.
Mm. Mhm.
Hela, yani mwanzoni nilikuwa ninashindwa kwamba nifanye video kwa wakati, nifanye audio kwa wakati, pesa ilikuwa inanibana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri tatizo kubwa ilikuwa ni hilo.
Mm.
Sikuwa na changamoto nyingine hapa kwamba nashindwa kutunga, nashindwa kufanya nini, hela ilikuwa ndio changamoto.
Mm.
Lakini napokuja kurekodi albamu ya tatu ya Mungu ni Mungu,
Okay. Mm.
kidogo kidogo angalau, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kujulikana baadhi ya maeneo. Kwa hiyo wachungaji walikuwa wananiita, na wakiniita walikuwa hawaniachi hivi hivi, walikuwa wananisapoti kwa sadaka.
Mm.
Nikipata zile sadaka ndio nilikuwa naenda kurekodi, na hatimaye nikafikia kwenye Mungu ni Mungu.
Mm. Okay. Unataka kunaaminisha au kutuambia kwamba mimi kuna labda ilikuwa ni majira ya Mungu alikuwa bado hajafika, kwa sababu ya kukosa fedha ndio naamini kwamba ndio maana ulishindwa kufanya kitu kizuri.
Yeah. Yaani majira ya Mungu yakichelewa pia yanachelewesha vitu vingi. Kwa hiyo kama majibu yalichelewa, unaweza ukaona kwamba majibu ya Mungu huwa yanakuja na kila kitu, yanakuja na pesa zako, yanakuja na nyumba zako na nini na kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwenye kucheleweshwa pale, kwenye kujibiwa au kwenye kucheleweshwa kufika kwenye hatua ya Mungu ni Mungu, kulinisababisha nisiwe na hela.
Mm. Okay.
Yeah.
Ah. Kwa hiyo unaamini kwenye mziki wa gospel ni uwekezaji?
Okay. Muziki wa gospel ni uwekezaji. Yaani kama hauna hela, of course muziki kiujumla ni gharama brother.
Mm. Mm. Mm.
Usipokuwa na hela huwezi kufanya muziki, kwa sababu kila kitu kinahitaji hela.
Mm.
Ukienda studio ili usimame mbele ya mic au nyuma ya mic, producer anakuambia weka hela.
Mm.
Ukienda kwa director ili atengeneze video nzuri watu waifurahie, lazima hela.
Mm.
Kwa hiyo muziki ni sehemu ya kuweka hela na haujui zitarudi lini, unaelewa?
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kwa sababu ni huduma, tumeitwa na tunamtumikia Mungu, kwa hiyo kuna wakati unachukua kile ulichonacho kidogo unaweka kwenye muziki ili watu waweze kusikiliza gospel, waweze kusikiliza injili na wahudumiwe na waponywe, wabarikiwe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo muziki unatakiwa uwe na hela ndio ufanye, sio tu kiroho, umenielewa?
Mm. Mhm. Eh.
Yaani unatakiwa rohoni uwe vizuri na mfukoni uwe vizuri, utafanya muziki vizuri
Mm.
kwa amani na kwa furaha. Lakini kama una hela, hata mchungaji ukitaka kujipa kufuatilia wachungaji, huduma ya uchungaji pia bila hela huwezi ukaiendesha, kwa sababu kanisani kunahitaji maspika, kunahitaji viti, kunahitaji kununua kiwanja cha kanisa, kunahitaji kulipa kodi ya jengo la kanisa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama huna hela inakuchukua muda kufika kwenye malengo kwa haraka.
Okay.
Kwa tafsiri bado tu kuturudi hapo. Nimeona kuna baadhi ya waimbaji, siwezi kuwataja, walitumia pesa ndefu sana la yani kugharamia audio video, lakini hawakufanikiwa kupenya.
Walifanyaje?
Yani walitumia gharama kubwa, uwekezaji mkubwa kwenye mziki, lakini hawakufanikiwa kupenya.
Sawa, ndio maana nikasema mziki sio tu kiroho. Sawa, unatakiwa uwe vizuri kiroho na uwe vizuri kimfuko. Sasa tukija pale kwenye wameweka hela alafu matokeo hayajaja sawa na matarajio yao, ndio pale unapomkuta sasa Mungu mwenyewe ndiye anayetoa neema ya kwamba utoke au ubaki. Kwa hiyo huyu mtu anaweza kama amebarikiwa neema ya kuwa na pesa, lakini hajabarikiwa neema ya kutoka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu lazima viende sambamba ili uweze kufanikiwa.
Lazima viende sambamba. Unaweza ukawa una hela na unajua kuimba ukafanya nyimbo, lakini bado watu wasipokee kwa sababu neema Mungu hajaiachilia bado.
Kwa hiyo kwa maana huamini katika sauti, unaamini katika neema.
Mimi ninaamini katika neema kwa sababu kuna watu wanaimba vizuri kuliko hata mimi na wapo huko wamefichwa. Yeah.
Okay, sawa. Safi sana. Nataka pia turudi nyuma kidogo. Tunajua we ni mtu wa Mbeya, Christopher Mwahangila pia. Turudishe nyuma kidogo. Na mimi nilipokuwa huku Mbeya, labda ulikuwa unajihusisha na kuimba labda kwaya before hujaenda Dar es Salaam kwa ajili ya na mishemishe zingine, au hujawahi kuimba kwaya before?
Mimi nikiwa kwenye kwaya nilikuwa ni musician. Sikuwa leader kama mwimbaji special, nilikuwa ni musician, napiga gitaa la bass kwenye kwaya yangu inaitwa Fire Choir, wako pale Mbeya kwa mchungaji Ernest Moifani, ni bishop huyu, na mimi nilikuwa ni muumini wa hilo kanisa wakati huo.
Mbeya sehemu gani?
Sasa nikija Mbeya mimi ni muumini wa hilo kanisa, Mbeya Ilemi.
Ilemi.
Yeah.
Okay, ndo babako wa kiroho ambaye amekukuza mpaka amekufanikisha hapo.
Yeah.
Na okay, kwa maana ulikuwa musician wa kupiga gitaa, kinanda, au mwalimu wa sauti au mwalimu wa mashairi?
Nilikuwa ninapiga gitaa la bass. Mimi napiga gitaa la bass kwa uzuri sana mpaka leo.
Oh, watu hatujui kama unapiga gitaa bana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mahali ukialikwa afu ikuta watu wanapiga gitaa vibaya, lazima ujisikie vibaya bana.
Yeah, mtu akipiga vibaya ninakuwa naumia, lakini utafanyaje? Sasa ndio anajifunza.
Okay, kwa maana ulisha kujifunza labda uenda darasani kujifunza mambo ya music au ulitokea tu automatically kufahamu kupiga gitaa?
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kikuhani. Naweza nikasema wajomba zangu wote wana uwezo wa kuhang gitaa, kupiga gitaa vizuri. Kwa hiyo sisi muziki wakati mwingine naweza nikasema hatukujifunza kwa kupenda, tulilazimishwa sana ili tuweze kufanya kucheza muziki kwa faida ya kanisa baadaye. Kwa hiyo tulifundishwa gitaa wakati mwingine hata kwa kukong'otwa ili mradi upige. Kwa hiyo anko zangu wote walikuwa wanapenda na wanapiga magitaa, na sisi tukajikuta tunaanza kupiga kwa kufuata huo mkumbo, kwa sababu tunaona wanaenjoy, wanafurahia basi. Kwa hiyo sio kitu ambacho naweza nikasema kwamba kilitokea tu from nowhere. Ni kitu ambacho nimefundishwa na kiko kwenye damu, kiko akilini. Kwa hiyo muziki mimi ninaujua. Yeah.
Okay, kwa maana kwamba ukoo wenu mzima asilimia kubwa wanaimba, wengine wanapiga magitaa. I mean wanafanya music.
Yeah. Yaani sisi tumezaliwa kwenye ile familia, mama ni mwimbaji, mjomba ni mpiga gitaa, mjomba mwingine ni mpiga gitaa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya ibada ukashangaa pale, yani ile system ya mbele ile yote ni ndugu. Na ibada inaenda. Hiyo ndio familia nimezaliwa mimi.
Oh, umezaliwa hapa Mbeya mjini au sehemu gani pia?
Mimi nimezaliwa Mbeya mjini hapo hapo, sehemu inaitwa Kagera au Mama Joni hapo, ukifika kuna sehemu inaitwa Kagera. Hiyo ndio mitaa ya nyumbani kwetu, nyumbani kwa mzee Mwahangila.
Okay. Kwa maana tunajua mziki pia of course umechange sana namna ambavyo siku zinaenda, kuna mabadiliko fulani ambayo ya mziki yanatokea. Unaona upigaji wa ufanyaji wa video ni costi sana pia.
Hata ufanyaji wa audio pia ni cost. Kuna vitu vingi sana vimechange namna ambavyo muziki unaenda. Lakini wewe umeweza kufanikiwa ku move on. Tuseme hapo pia ni Roho Mtakatifu au tu unaenda tu na dunia inavyoenda?
Ninachoshukuru Mungu amenipa neema ya kufanya chochote kinachotokea.
Mm. Mm.
Yaani upepo wa aina yoyote nina uwezo wa kwenda nao.
Mm.
Lakini tukija kufanya kusema muziki wa sasa kweli ni gharama tofauti na kule tulikoanza.
Mm.
Zamani ulikuwa unarekodi album nzima kwa milioni 2, nyimbo 8.
Mm. Mm.
Lakini leo narekodi wimbo mmoja kwa milioni 1.5 mpaka milioni 2 mpaka milioni 3 wimbo mmoja.
Mm.
Unaweza ukaona kuna tofauti kubwa sana na inakulazimu ufanye hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine hii ni huduma kama nilivyosema, huwezi ukasema niache kufanya, huu ni wito.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa gharama yoyote ile lazima tufanye injili ihubiriwe, watu wahudumiwe.
Mm.
Ndio pale ambapo Mungu, mtumishi wa Mungu anasema kwenye Biblia kwamba mimi na watoto wangu, mimi na mali zangu nitamtumikia Mungu.
Mm.
Kwa hiyo haijalishi gharama zinapanda, gharama zinakwenda. Tunashukuru Mungu, wako watu ambao wanatusupport. Kuna watu ambao wanakupigia simu, Chris, unahitaji nini kwenye huduma yako?
Mm.
Umepungukiwa kitu gani?
Mm.
Unamueleza na anakwambia nitakusupport kwenye eneo hili na hili, au nitakusupport kiasi fulani ili uweze kuendelea, kwa sababu wanajua tunachokifanya sio kwa manufaa yetu, ila ni kukomboa roho za watu zilizopotea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima injili ihubiriwe, iwe ni kwa fedha au kwa namna gani, lazima ihubiriwe.
Mm. Mhm. No doubt.
Yeah.
Ya, okay. Naifahamu sana albamu yako ya Yesu Tawala, ingawa sikubahatika kuitazama video, lakini I think na ndio na nguvu za Mungu ziko kwenye mfumo wa video.
Zote ziko kwenye mfumo wa video.
Video.
Yeah.
Hili swali wengi sana wanajiuliza, nisipokuuliza kwa nimejikosea mwenyewe pia. Wanasema kuna uhusiano gani kati ya kitambaa cha Christopher Mwahangila na huduma yake?
Ni wasiwasi tu wa watu, na nasemaga tu ni upungufu wa uelewa wao wa kiroho, kwa sababu kitambaa ninachotumia mimi ni kwa ajili ya kufutia jasho tu na hakina vitu vingine vyovyote.
Mm. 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 Mhm.
Nimepatana na hilo swali mara nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba hiki kitambaa ni kwa ajili ya kufutia jasho na sio kitambaa, ni vitambaa ninavyo vingi zaidi ya 20.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo hakuna kitu chochote, hakuna ukweli wowote kwenye mawazo yao wanachofikiri.
Okay, kwa maana ulianza nacho tangia kwenye Yesu Tawala, ulikuwa
Yaani tangu niko Mbeya, mimi ninatoka jasho sana, niwe naimba, natembea, naongea, mwili wangu unatoa jasho kwa sababu mazingira tunayoishi ni tofauti na tuliozaliwa.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Mm.
inanichukua muda sana au inanichukua kazi sana kutembea bila kitambaa kwa sababu una sweat sana.
Okay. Mm.
Yeah.
Oh, umejibu vizuri sana bana. Kwa hiyo mitazamo ya watu ni tofauti kabisa.
Ni tofauti, wanaamini shetani kuliko Mungu.
Haya gala, wanaamini shetani kuliko Mungu. Nadhani ni dhana ambayo iliyopo bana. Kwa sababu dunia ilivyo, dunia ina mambo mengi siku hizi, ndio maana jikuta mtu anakuwa na mashaka. Ah, kile kitambaa mbona kiachi mwange? Mbona? Lakini kuna watu pia nimeona wanakuiga pia baadhi. Si unawashauri nini watu kama ambao wameanza kuiga kuwa na vitambaa pia anapokuwa kwenye huduma anakuwa na kitambaa na vitu kama hivyo?
Mimi sioni kama wananiiga.
Mm.
Ninachokiamini ni kwamba pengine na wao wana uhitaji kama nilionao mimi.
Mm.
Lakini pia kama mtu anaiga ameona ni kitu kizuri, kwani hakuna tatizo lolote. Mtu akiiga basi sawa tu.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, tuangalie sasa kitu kingine cha tofauti. Unapokuwa unaenda kurekodi nyimbo, huwa unazingatia vitu gani? Labda kuna vitu pia waimbaji wanataka kufahamu kwamba Mwahangila, labda siri ya kufanikiwa, huwa unazingatia vitu gani hasa ambavyo vinakufanya unapokuwa unaenda kuingia studio, unapokuwa unajiandaa kuja kurekodi?
Mimi ninapoingia studio brother, ninazingatia vitu vichache sana.
Mm.
Kwanza ujumbe niliopewa na Mungu una mguso, lakini studio ninayorekodia wanafanya vizuri.
Mm. Mm.
Na before sijaingia lazima nimtafute Mungu, niombe hivyo,
Mm. Mm. Mm.
nisome neno.
Mm. Okay.
Ndio.
Ndio hivyo tu basi. Okay, siye kuona korabo yako labda iko sirini sana kwamba Christopher Mwahangila amemshirikisha mtu fulani.
Lakini naona mtu fulani kamshirikisha Christopher Mwahangila, kwamba hujaona umuhimu wa kufanya collab na waimbaji au muda bado hujafika.
Sio kwamba sijaona umuhimu, kuna kolabo inakuja na nafikiri sio moja, ni zaidi ya moja, wataziona tu.
Mm. Mm.
Waendelee kuniombea, ninatafuta amani ya Kristo, yupi nifanye naye?
Mm-hmm. Okay.
Naam,
Okay, kwa ila before hujawahi kufanya collab yoyote.
sijawahi
Ah,
zaidi ya kushirikishwa.
unashirikishwa sana kwenye nyimbo nyingi. Kwa staili yako ya uimbaji, mtumishi wa Mungu, ni staili ambayo pia si niseme vipi, yani sitaki kusema ilitoka labda nyuma huko kwa waimbaji waliokutangulia, na lakini nataka tu nifahamu labda wewe unajua kila mtu akwa hujawahi kukutana maswali kwamba staili yake bana ya kuimba labda anafanania kidogo na Boni Mwaitege.
Umeona kizazi cha sasa,
Mm.
asilimia kubwa ya waimbaji wanaimba sasa wanaimba mziki ambao
Mm.
muasisi wa mziki huo ni Christopher Mwahangila.
Mhm.
Sawa. Kwa hiyo ikipita miaka 10 mbele au mpaka sasa, kuna watu ukikutana nao mtaani unashangaa wanaimba, unaweza ukafikiri ni Christopher anaimba huko ndani.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ukiona mimi nina skeli labda za Mwaitege au za Amani Mwasote au za nani, basi upige tu miaka 10 nyuma, unapoanza kufanya huduma utagundua hao watu wanapofanya huduma, mimi nilikuwa bado ni mwimbaji wa chini kabisa au sijaanza kuimba.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao wameni inspire kufanya mziki au kuingia kupata nguvu ya kuimba gospel.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tu kuna baadhi ya vitu nitavifanya kama wao, kwa sababu ni walimu.
Mm.
Yeah.
Mm. Okay. Hapo umejibu vizuri zaidi na sidhani kama naweza nikauliza tena, nimekuelewa vizuri sana. Okay, sawa. Kupitia labda albamu ya Mungu ni Mungu. Kuna tuzo zote ambazo ushazipata kupitia albamu ya Mungu ni Mungu?
Siamini kwenye tuzo sana kwa sababu sifanyi mashindano.
Mm. No.
Kwa hiyo naweza nikasema nimeshawahi kuingizwa kwenye tuzo, lakini nilikataa
Sidhani kama ni mashindano. Mm. Mm.
kwa sababu sikuona kama ina mantiki sana kunishindanisha na mtu wote tunaimba Yesu ni Bwana.
Mm. Okay.
Yeah.
Sasa zile zinakuwa ni kama motivation tu kwamba umefanya vizuri, wala sio mashindano.
Sijawahi kupewa tuzo ya aina hiyo, lakini nimewahi kuingizwa kwenye category
Eh. Mm.
ya kutafuta mwimbaji bora, mtunzi bora na nini hivyo.
Wa Afrika Mashariki.
Kwa hiyo nilijikuta tu automatic sioni maana yake kubwa, kwa sababu leo nikikutana na yule mwimbaji ambaye nilimshinda,
Mm. Mm.
tayari tutakuwa ni kama mahasimu wawili wamekutana kwenye jukwaa moja, na sisi sio mahasimu, ni watumishi wa Mungu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo niliyopewa, nimewahi kupewa tuzo ya heshima na YouTube kutoka Marekani ambayo mpaka sasa ninayo
Mm. Mm. Uh-huh.
kupitia kazi zangu Mungu ni Mungu na kazi zingine zilizokuja hapa mbele.
Okay.
Yeah.
Kwa ni shote au support zile tuzo. Mara nyingi wa Kenya wanapenda sana hizo tuzo. Naona Tanzania kama kidogo. Kwa hiyo yani, au ungekuwa kama wewe huwezi kusikubali kusupport watu wafanye waamini kuwania tuzo za muziki wa gospel.
Kinachotakiwa sisi kwenye gospel brother ni kutiwa moyo kwa kile tunachokifanya.
Mm.
Kwa hiyo mtu akiniletea tuzo saizi ya heshima Mwahangila kwa kufanya vizuri au kwa kusababisha waimbaji wengi kuzaliwa kwenye kipindi chako tunakupa tuzo ya heshima, nitamuona ana akili zaidi kuliko ambaye ataenda kunipambanisha na mwimbaji mwingine wa nyimbo za Injili ambaye tunaimba Yesu ni Bwana, Shetani mbaya, alafu aniweke kwenye kushindana nani anaimba zaidi.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Okay. Sasa kwa mafanikio uliopo ni hatua kubwa zaidi. Sijajua kuna malengo yote, labda kuna plans zote za kuweza kuwasaidia waimbaji ambao labda wanachipukia kwa namna moja ama nyingine, au bado mkakati hujafikia, ila angalau basi hata Mwahangila anapokuwa amesema mimi naacha, lakini kunakuwa na vizazi ambavyo umeviacha, achana na wale ambao wanakuiga ambao labda tu hujakutana nao.
Tuna hiyo plani ya kutafuta vipaji, lakini Bado hatujaanza.
Mm.
Ninaogopa kusema tumeanza kwa sababu ya kukwepa usumbufu hapa na pale. Bado hatujaanza na tunatengeneza vitu, tunajiseti. Siku ya siku tu watasikia kupitia hapa hapa Adonai FM au kwenye media zingine kwamba tumeanza kutafuta na mwenye kipaji atutafute au tutakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo bado hatujaanza.
Kwa hiyo hayo malengo yapo na hata jina itaitwaje, labda nataka hata nifahamu kidogo. Itakuwa chini ya kampuni fulani?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa.
Okay.
Naam.
Ila tu muda wote mwaka huu au mwakani?
Yaani inaweza ikawa hata mwezi ujao. Siwezi kusema, nibaki tu kusema kwamba wakati ukifika watasikia tu na wataliona.
Okay. Album ya Mungu Hawezi Kukusahau nadhani ndo album yako ya ilikuwa ya 4 kuachia na ya mwisho kurelease, ambayo basi naamini kabisa kwamba mfumo ule ule ambao ulikuwa unatumia kuachia nyimbo, unaachia moja moja mpaka sasa hivi unaendelea nao. Mpaka sasa kwenye ile album ya 5 kuna nyimbo ngapi ambazo ziko tayari zimeandaliwa na labda hata album itakuwa na nyimbo ngapi?
Kwenye album ya 5 mpaka sasa hivi tumeachia nyimbo ni kama nyimbo 5 kama sikosei. Sababu tumeachia Nasema Asante, tumeachia Petro na Yohana, ile Hakuna Kama Wewe. Tumeachia wimbo unasema Kwa Mungu Yote Yanawezekana. Tumeachia Moyo Furahi ambao ndio wimbo wa 4. Tumeachia wimbo huwa juzi Uniinue. Kwa hiyo ni kama nyimbo 5. Na nyimbo itakuwa na nyimbo, na album itakuwa na nyimbo 7. Kama sio 8. No.
Kwa sasa umekuwa na nyimbo chache sana, kama 2 3 hivi.
Tumebakiwa na nyimbo chache sana, lakini haina maana kwamba tukiachia album basi tutastop. Tutaendelea kurusha mawe gizani mpaka adui watoke na kukimbia.
Okay, sawa. Hongera sana bana. Kwa uwezo. Okay, sorry. Na umeniambia pia kuna collab za kuja. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kwenye hiyo album ambayo unaiandaa tuwepo na moja ya collab.
Hapana collab. Collab zitakuwa ni pending.
Okay,
Na hizo nyimbo za album.
Okay, itakuwa ni single.
Naam.
Sawa, najua bana kila mtu anakuwa anajua ya nyimbo zote ni za kwako, album zote ni za kwako. Lakini kuna ile album ambayo unaiheshimu sana. Najua zote unazipenda. Lakini kuna ile album ambayo unasema da, hii album kweli mimi naikubali sana. Hata kama utasema mimi zote nazikubali, lakini kimoyomoyo kuna kitu ambacho kitakuwa kinakusumbua.
Mimi na kitu lakini niseme tu kwamba Mungu amenipa nyimbo nyingi. Na kwenye hizo nyimbo, kwenye hizo nyimbo, ni nyimbo nyingi zote nzuri, lakini Mungu ni Mungu, naweza nikasema ni album ambayo ilitupa kimasomaso, inaweza ikawa ni ushuhuda wa kusema kwamba Mungu ametupeleka mahali pengine.
Okay. Kwa Mungu ni Mungu, aheshimiwe milele.
Yaani hapo naweza nikasema Mungu alitufuta machozi.
Ya, na ni mwaka wa sasa umepita tangia tuongee kwamba una mpango wa kurudia baadhi ya nyimbo zilizoko kwenye album ya kwanza, I think ya pili. Lakini leo hii tunazungumza tena. Last time nakumbuka tuongea, bado sijaona kwamba bado wakati haujafika pia.
Stoko tulionayo ni kubwa sana. Yaani nikisema nitoe nyimbo zote ambazo nilizonazo, naweza nikawa nina miaka 3 au 4 mbele ya kurelease wimbo mmoja mmoja kila mwezi. Nyimbo nilizonazo. Kwa hiyo nasema tu wasikilizaji na watazamaji wa akaunti ya Chris Mwahangila waendelee tu kuwa na uvumilivu, lakini waamini kwamba wako na mtu ambaye hakika Mungu amewekeza vitu vya maana ndani yake.
Okay.
Naam.
Okay, so kwa maana ya wimbo mpya unaweza ukatoka lini tena?
Tunategemea mwezi wa 10 kuachia wimbo mwingine.
Okay, mfumo wa video audio?
Mfumo wa video pamoja na audio.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kingine cha msingi ambacho nataka ni pia nikifahamu wakati tunamaliza, itakuwa ni vizuri sana pia kutoka kwa Chris Mwahangila. Ni vitu gani ambavyo unavimisi kabla hujawa na jina kubwa, ulikuwa unapenda sana kuvifanya lakini kwa sasa huwezi kwa sababu ya nafasi uliyopo?
Kitu ambacho ninakimisi sana ni ule uhuru tu, kwamba ukitembea mahali hakuna mtu anakunyoshea kidole.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukaingia popote na hivyo. Kwa hiyo ninamisi vitu vingi sana.
Mm.
Unaweza ukaenda ukacheza mpira ukafanya hiki.
Mm.
Kwa hiyo ninamisi kwamba, lakini naamini kwamba huu ni wakati sahihi wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kuvimisi vinakuwepo, lakini ukweli unabaki pale pale tu kwamba imeshakuwa.
Mm. Mm. Kwa hiyo ulikuwa unapenda sana kucheza mpira.
Ya, mimi nilikuwa napenda kucheza mpira.
Na utamani ungekuwa mchezaji mkubwa wa Afrika.
Sikuwahi kuwa na ndoto za kuwa mcheza mpira, lakini nilikuwa napenda kucheza mpira.
Eh. Mm.
Ya.
Ndoto zimeyeyuka basi kama ndio hivyo. Hizo ndoto zimeisha.
Mpaka sasa zimeyeyuka, lakini ninachokifanya ni beta sana kuliko kucheza mpira.
Okay, sawa, hongera sana bana. Unatamani kitu gani labda utuambie, ungehisi ningekuuliza ungejibu kinaga ubaga vizuri kabisa ambacho ni cha muhimu pia kuhusu labda Mwahangila, ambao kitu ambacho hakijui pia kuhusu Mwahangila pia utufahamishe pia.
Ungeniuliza nina watoto wangapi, nimeoa na mke.
Haya, twende kazi. Hebu tujue una watoto wangapi, una mke na
Niseme tu kwamba mimi nimeoa na nina watoto wawili na nina mke mzuri, Nyakyusa mmoja mzuri sana.
eh. Mm. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Okay, na wewe umezaliwa kwa sasa tuongeze basi hapo. Labda ni wangapi kuzaliwa kwenye baba na mama?
Kwenye familia ya mzee Mwahangila mimi ni mtoto wa tano.
Okay.
Yeah.
Lakini ambao tunafahamu ni wawili tu kwa Mwahangila, ni wewe na Nicodemus.
Wengine wana majukumu mengine tofauti na tunayofanya sisi, ndio maana ni ngumu sana kuwatambua,
Okay.
kwa sababu wengine wana familia zao, wako mikoani,
Mm. Mm.
wengine wako kazini hivyo.
Mm.
Kwa hiyo lakini sisi ambao tunatumika madhabahuni ndio ni rahisi kuonekana, kwa sababu tunasimama mbele za watu.
Okay, sawa. Kitu kingine cha msingi sana pia, najua ukiwa ushakuwa na jina kubwa kuna vitu vingi sana vinaibuka. Kuna vitu gani ambavyo tushavisikia wanavizungumza au wanakupigia kuuliza taarifa ambazo labda hujui chochote, kimtu anakuuliza Mwahangila hivi na hivi.
Kuna siku nimepigiwa simu, Mwahangila, tunasikia kuna tukio limefanyika sehemu fulani.
Mm. Mm.
Ilinishangaza kidogo.
Mm.
Ilikuwa ni mkoa fulani, nimeenda kuhudumu, nikazima gari ya mchungaji,
Mm.
lakini kuna watu hawakupenda nilivyoazima gari la mchungaji. Kwa hiyo waliibua maneno mengi sana kwamba pengine anaweza akakimbia nalo au pengine amekimbia nalo,
Mm.
lakini nilipatwa tu na dharura na nikachukua gari. Kwa hiyo ilipokuja ile taarifa kwangu ilikuja kidogo,
Ah, inaonekana kama umeiba gari la mchungaji.
ilikuja kwangu kidogo kwa nani, nikawa nashangaa mimi inawezekanaje na nimeazima kwa mchungaji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilinisababishia mawazo mengi sana, nikasema kwenye utumishi huu kuna watu ambao wanatumiwa na shetani kwa 100% kabisa kwa ajili ya dhambi ya uongo.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Hapo hapo pia nimekumbuka kitu kingine cha msingi pia. Christopher Mwahangila, watu wafahamishe pia, najua mziki wa gospel mtu akiuliza una mafanikio ya kimwili na kiroho. Najua kwako pia umekufanikisha, umezunguka mataifa tofauti na Tanzania kwa sababu ya mziki wa gospel. Sasa wale ambao wanaimba wanachipukia, unakuta ametoa albamu ya kwanza Hola, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Neno lipi la faraja kwao unaweza kuambia?
Ukisoma Biblia, Mungu anasema mkikubali na kutii
Mm.
mtakula mema,
Mm-hmm.
na anasema sio mema tu, anasema mema ya nchi.
Mm.
Maana yake nini? Pale utakapokubali kutii na kumtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu hatakuacha kama ulivyo, lazima akubariki, lazima akuinue, kwa sababu unaifanya kazi ya mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumtumikia Mungu hakuna hasara.
Okay.
Kumtumikia Mungu ni faida ya hapa duniani, lakini baadaye uzima wa milele.
Mm.
Kwa hiyo nikasema kwamba kwenye Kutumika kwangu sijawahi kujuta kwamba why nimekuwa mtumishi. Ninachokiona tu ni mkono wa Mungu, ninaona neema ya Mungu na anazidi kuniinua na kunisaidia kila siku.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa Tanzania, nje ya Tanzania, mataifa mangapi ambayo umeafikia kwa sababu ya huduma kwa uimbaji?
Nchi zote nilizoweza kutembelea sijawahi kuzipita hizo nchi nikiwa na labda na safari ya kwenda kibiashara. Nimeenda Kongo, nimeenda Uganda, nimeenda Ethiopia, nimeenda Kenya zaidi ya mara 10, sijui mara 20. Nimeenda Burundi, Uganda, Rwanda. Na yani naweza nikasema East Africa yote nimeifika, lakini kilichonifikisha ni kwa sababu ninaimba Injili na ninahubiri gospel.
Okay.
Yeah.
Kwa wasikate tamaa, muziki wa gospel unalipa bana.
Tukisema unalipa, tuko kwenye biashara.
Aha.
Lakini niseme tu kumtumikia Mungu kuna faida.
Si faida ndo hizo sasa.
Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Elia akaanza kumwimba Mungu. Nafikiri tu huko kwingine watamalizia.
Okay, asante zaidi. Huyo ni Christopher Mwahangila, mmoja imbaji nguli kwelikweli wa muziki wa gospel nchini Tanzania kwa sasa, ambaye basi tumepata nafasi kuweza kufanya naye interview, kufahamu kwa kina historia yake, wapi alikozaliwa, maisha yake kwa ujumla. Umemsikia pia, nimependa sana namna ambavyo amejipambanua mwenyewe kuhusu maisha ya familia yake. Pia ameoa na watoto wawili, watano kuzaliwa. I mean kwamba kwenye wale watoto watano yeye ni wa mwisho kuzaliwa. So ni good pia, habari njema. So na mambo mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwenye channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya.